Karibu.
Kaka, shikamoo.
Mali hapa bwana, mambo vipi?
Poa Zamida.
Ya safi jamani. Karibu.
Asante, asante. Sasa hivi.
Karibu mzee.
Asante. Shikamoo.
Karibu.
Ah, mali hapa. Karibu sana. Karibu bwana, karibu.
Asante mjomba.
Eh.
Ah, leo nikuletea ugeni mjomba.
Eti eh?
Mm.
Ah, karibuni.
Haya, asante.
Mimi nakujua tu hakuna shida.
Haya mjomba.
Niko bwana, nimekaa kana paka wangu kidogo hapa.
Mm.
Mifugo muhimu. Mifugo muhimu.
Namuita jina lake Mananga.
Ah, Mananga.
We.
Siku hizi panya naogopa, nawakimbia.
Ah, si ndio paka wa siku hizi walivyo.
Mm.
Ana
Paka wa siku hizi hata mjusi anamkimbia.
unaona sasa?
Yaani inakuwa kama pambo la nyumbani tu, lakini halina kazi.
Umeona eh? Kazi kunitie sala kwenye msosi.
Na yanakulaga hayo paka mavivu.
Hata sijafika mbali, yaani njaa inauma.
Ndio. Ah, nje naomi.
Na njaa sana. Na hivyo ile jua lilivyo kali uko nje.
Tumetembea kidogo kwa umbali.
Ah, sana.
Kwa umbali.
Aise.
Mm.
Dada yangu bwana. Ah, basi hakuna shida. Mananga, ngoja kwanza kidogo ni nani?
Maanake kaka kula muhimu sasa.
Eh, ngoja ngoja tuangalie kwanza kidogo.
Ah, mengine atapata. Mm.
Maana kwa kweli mimi mwenyewe nilibakisha kimbala.
Hamna shida.
Wanasema huku nyumba kuchimbala.
Haya.
Mbaa huyu wa porini, mbaa yule mnyama.
Eh.
Mbaa.
Mbaa.
Wewe huyu yuko anakaa nani?
Chimbala.
Hapana, ishi peke yake. Mimi ndo nilikuwa nakaa naye.
Yaani kama Mungu tu nikasema kidogo niache.
Ah, wewe
Unajua bwana dada yangu, unajua mimi sina mke.
Eh, ndo namuelezea hapana, nilikuwa naishi naye ndo
Eh, eh.
nilikuwa namuuliza
naambia unaishi peke yako.
Hivi ni nani?
anakaa.
Kaka yangu bwana, kila siku nakwambia nitakuja, nitakuja, kila nikasema nije, sababu kila siku unajiuliza mdogo wangu anaishi na nani?
Eh, ndio. Eh.
Nikasema acha leo nije nimtambulishe.
Ah.
Huyu ndio yule mwenzangu nilokuambia tuna mipango ile.
Ay, ay, ay. Bwana shemeji, karibu bwana.
Asante sana, asante sana.
Eh, bwana nisamehe sana mwenzio bwana, hapa sijaoa kidogo.
Ah, hakuna kashida.
Eh, niko kwenye masomo huko. Lakini chakula nimekipika lakini kimeiva.
Hakuna kashida.
Eh, kiko vizuri tu japo sio cha kisela kivile.
Unajua sisi mabaharia.
Mm.
Eh, kidogo kimeneng'enela, kimeivaiva. Ukila unaona kama kimepikwa na mtu mwenyewe.
Sijui hata kakangu leo ameangalia.
Karibuni.
Asante.
Hmm.
Samahani.
Pole.
Bahati mbaya. Unajua kanzu.
Ebu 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 ngoja kwanza bwana.
Nimekanyaga kakanzu.
Wewe mwanaume mbona unanidhalilisha wewe?
Vipi tena?
Sina shanga, nimeanguka bahati mbaya. Nimekanyaga kakanzu.
Yaani kaka huyu mwanaume huyu akishaonaga tu kitu kinaitwa mchele au tuseme wali anachanganyikiwa.
Eh. Eh.
Aha.
Yaani akili inamruka kabisa.
Sasa maneno gani hayo bwana Mamito?
Yaani kilichomdondosha hapa ni hichi. Hichi ndio kimemdondosha hichi.
Maneno gani sasa Mamito?
Ona alivyokuwa tena haya anajitengenezea yale.
Eh?
Lakini
Asa kaka, ni maisha kweli eti ndo mwanaume unakuja kumtambulisha sana, niaibisha huyu mimi.
dada usimsemi sana.
Mimi nashangaa kweli shemeji bwana. Mimi hapa nimekuja kwenu kwa kaka yako. Sasa unaponisema hivyo ina maana huyu anione mimi kweli hamnazo?
Kwani dado?
Tungeenda kusemana hata njiani huko.
Dado, huyu anafanya shughuli gani?
Eh. Eh. Kakaangu mpiga dufu.
Mpigi dufo?
Eh.
Mimi napiga madufu lile goma kubwa la dufu lile. Gida, gida. Mimi hapa.
Ah, ndi maana tena hapo hajavaa barakashia. Akivaa barakashia ndio balaa, nakwambia hapo anaweza kazama hata kwenye ubwabwa.
We.
Mimi nakwambia.
Kashemeji, mbona unanifanyia hivyo jamani? Mimi mgeni, mimi si nani yani sio kwamba mimi.
Hapana.
Hebu kuwa na uso wa haya basi.
Kwa hiyo kwa kaka ubwabwa jamani ndio mnanisakama hivyo?
Lakini si madufu peke yake dada.
Eh, kaka, hebu niambie kaka, kwa mfano
Huyu mimi kwa uzoefu wangu huyu anapomuona huyu atakuwa pia anavuta. Kwa sababu nimeona matobo kwenye kanzu haya, huyu moto wa bangi huu.
Kuvuta nini?
Yaani mimi mtu mvuta bangi wote utaona matobo kanzu na.
Hamna, haya yameungua na nini bwana?
Haki ya Mungu huwezi kuwa na kiu hivyo.
Mbu amekula kanzu.
Ghafla namna mbele ya shemeji yako nipo hujaniona.
Hamna, huyo mbu.
Leo mara ya kwanza na mtu mwenyewe msela. Chakula cha msela hiki hakina cha kachumbali, kimekaa kama jango la Sahara. Unataka kumuua dadangu.
unaniangalia nini? Wewe ulivyofanya sawa hivi. Sasa kaka, subiri, hebu nyamaza, ushanzalilisha hivyo.
Mimi
Sasa kaka, kwa mfano wangekopa na ndugu zetu wengine hapa ingekuwaje? Si ndio nishakosa na mwanaume hapa.
Yaani mimi ninavyomjua kama angekuwa yule mjomba wako yule, huyu ndo hapa mno. Tena hata mimi nitalifikisha tu, sijarekodi lakini nimerekodi kimawazo.
Sasa jamani eti kashemeji, hapa kosa kubwa lipi?
Eh.
Unajikwaa kwa chakula cha kisela.
Bahati mbaya wewe hujawahi kudondoka shemeji yangu.
Hapana. Ungemdondokea dadangu, hujawahi mimi sijawahi kumkuta mwembamba, utamkondesha mtoto wako.
Mimi nimedondoka, yaani hakuna mtu ambaye hajawahi kudondoka duniani.
Au dadangu, eti dada au umemchukua king'asti wewe?
Ah, king'asti huyu
Mbona kama endani na wewe?
Hapana, sio kweli kaka.
kashemeji. Eh?
Ah ah.
Ni kama endani na wewe dada. Yaani huyu achana naye huyu, atakupotezea muda.
Ah. Sasa kashemeji.
Eh? Mpaka kipindi hiki mnapango tu, wewe mimi nimekuwa tu kipindi kile uko vizuri kabisa, sasa hivi ni juu ushafika mbali.
Mm.
Mpaka leo mnapango.
Nafika mbali wapi kakangu? Kwa maisha haya. Mtu mwenyewe kaona ubobo tu kachanganyikiwa, tunafika wapi?
Mami tupunguza maneno bwana. Mimi nimejikwaa bahati mbaya jamani, sijafanya makusudi, bahati mbaya nimejikwaa hapa. Kujikwaa jamani kupo. Wewe kashemeji hajawahi kujikwaa.
Sasa kina wewe shemeje?
Sasa
Kinachokufanya ujikwae kitu gani?
wewe shemeji ulileta chakula ale mdogo wako peke yake au ni nini? Na maana naona masimango.
Mimi nakushangaa wewe unakaka siku kwanza sikufahamu. Mimi ninavyojua binadamu wa ukweli mwenye akili zake timamu, akikuona mtu kwa mara ya kwanza aone aibu.
Ndiyo, kaka, rangi imemchanganya.
Eh? Rangi ndio imemchanganya huyu. Hapo hajavaa bakishia.
Huyu hapo ulisema karibu, lakini wewe ulisema karibu. Sasa
Ndio kuja kutoa meno kwa sababu ya rangi tu.
mimi nimedondoka bahati mbaya, huyu aliponikaribisha mimi nikadondoka bahati mbaya.
Nafanya umedondoka bahati mbaya.
Eh, sama wapi?
Wakati mpaka nimesikia kutu. Yule bwana wako yule Fred yuko vizuri tu, mimi nikwambie tu, nini sasa kukwambie tu.
Mimi hata njia yenyewe ishaniisha.
Huyo sio Masai.
Kama huyu jamaa huyu yuko huyu mnapanga mpaka leo, bora kukaa kuendelea na Fred yule.
Halo.
Ndiyo.
Fred yule ni kitu cha muhimu.
Halo.
Watu kama wanaweza kwa kuna nini tu hawana maana yote. Unaona?
Ah kaka, yaani hilo limeisha.
Ah! Bwana Kabwe.
Umeona eh?
Tamtafuta Fred.
Eh, kale kajumba kananunuliwa. Wale Wahindi wamekubali kununua eh. Ah, okay. Wamesema wanatoa shilingi ngapi? Bilioni 2.5. Haya sawa. Cha kwetu cha juu ngapi? Maana hiyo tano ya kwetu wao eh bwana. Kwa hiyo sisi tunakula milioni 500. Kwani madalali tuko wangapi?
Dada, mchukulie maji huyu.
Wawili, mimi na wewe. Ah, mimi na wewe.
Alikuwa hajanawa mikono bado.
Maji yako.
Kwa hiyo wewe unakula milioni 250
Ah?
Bado alikuwa hajanawa mikono.
na mimi milioni 250.
Haja nao eh? Mnaushe maji mumeo.
Nije Kariakoo.
Mnaushe.
Ah, ngoja basi nachukua kaboda boda hapa faster nakuja.
Subiri kwanza chakula ule.
Njoo basi unawe ule.
Nakuja sasa hivi faster.
Subiri chakula kwanza ule.
Kaboda boda faster tu. Wako Kariakoo Wahindi wenyewe?
Shemeji.
Njoo basi.
Eh?
Subiri chakula shemeji.
Basi nakuja sasa hivi faster.
Shemeji. Subiri chakula.
Haya haya nakuja.
Shemeji.